Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, just subscribe. Then to the returning subscribers, thank you so much. To my loyal and genuine supporters, be blessed. Guys, hebu ngoja niwachekelee kwanza. You people, do you think, anyway, sijui niseme aje. Are you loyal? Guys, are you loyal? Sioni, kuna part ingine you're not favoring me. Mimi nikaposti video, kuna zile za kuanalyze mna watch vizuri, but sasa ya street shida iko wapi guys? Hamtaki niende street. Sasa mnataka nibaki kuanalyze. But anyway, thank you so much for those people who are watching. Wale ambao wana watch mbarikiwe sana. Na wale ambao wamekwama kwa kuanalyze ni sawa. Juu sasa sina otherwise, nitafanya aje? Sina la kusema, but we, a lot is happening. Kama unajua uliwatch video ya jana, ile video ya nani Dave, ya Senior Dave, kule kwa Senior Dave, mpaka yani Tycoon sijui ni kufaint alifaint ama Tycoon aliamua kulala ndiye asisumbuliwe, cause hata mimi sikuelewa, but kusema ukweli hao vijana waliumizwa. Mimi sijui kama walienda hospitalini. Hao watu walienda hospitalini. Let me hope walienda hospitalini. But kwa upande wao, kwa kuwa salama, wako salama. Maana hata nimeona WhatsApp jana usiku nani Elvis alikuwa WhatsApp kule kwa Senior Dave, nilimuona. So wacha tu tuseme vijana wako salama, but sasa shida ni moja. Hao vijana watazaa na ni wadogo. Hao vijana ni wadogo, wako below 25 years. Na design wanafinywa. Hey Jesus. Hao ni watoto wao wanacheza na wao. Mimi hata niliogopa kuwatch hiyo kitu, nilikuwa naogopa kuwatch. Juu kile kitu ilikuwa ina happen hapo guys. Mimi sijui Bravo anataka nini. Elvis akakuja vizuri, nani? Charles akakuja. Mimi bado nimefail ku understand kama walikuwa wanafuata Charles, ni ukweli wanafuata Charles. Na mkae mkijua kama ni ukweli Bravo anafuata Charles, hakutakuwa kurahisi guys. Ni kubaya. Kama tu ni ukweli walikuwa wanafuata Charles, Charles sijui atafanya nini, sijui atahamia wapi, sijui atajificha shimo gani. Mnakumbuka vizuri, kuna wakati ilisemekana Charles anatumika kama nini? Kama lada, kama ngao, kama sijui aje. Yaani anatumika kuangusha Senior Dave team. Na baadaye watamwangamiza. Na kama si wao watamwangamiza, basi watasukuma that spirit ya kumhate Senior Dave team wamuinde, wammalize ama kufia kwa mikono ya watu wengine. Sasa ni wacha tuseme hivi, kama ni ukweli Charles ameokoka venye alisema, then sahii anatafutwa, mkae mkijua tu wakati atafika kwa mikono ya Mavingumu, hata si Mavingumu, Bravo. Hey Jesus. Sijui tumuombee ama tuseme aje. Juu Charles is not going to be safe at all. Na mambo mingi yanaenda kufanyika ya mwingine mtamhurumia. Juu kitu ya kwanza, mnajua Charles ako na siri zao. Amekaa na wao for so long. Siri zao mingi anazijua. Mambo mingi yao anaijua. Territories zao zote Charles anazijua. And the funny thing, eti Charles anakuja kusema yeye ameokoka, hataki mambo ya kina Bravo. Do you think watafurahia ati oh Charles ni sawa, wacha aondoke? Kitu ya kwanza watamuinda wakisema anaenda kutu expose, anaenda kutoboa siri zetu, anaenda kutoa za Mavingumu, siri za Mavingumu zote. Then anaenda kuwapatia the way forward venye watafika kule Zanzibar waangamize territory ya Mavingumu. So these people are very worried. Kama ni ukweli Charles ameokoka, he's going to suffer. He's not at, sijui niseme aje. Yaani amejiletea shida ingine. Siwezi sema ati better angebaki huko, kama aliamua kuchange mind, it's okay. But kama sasa unajua Dave angeamini huyu jamaa ati waongelee behind the scene bila kupost hiyo kitu. But sasa shida ni immediately Dave alipost, wakati alipost Charles amejitokeza, Bravo wakajua we ako wapi. So mkae mkijua Charles kama ni kuwindwa ataenda kumalizwa na huko, ama ni kidney watang'oa. Juu hiyo ndio kazi yao. Champe since ajue territory yao sijui ni nini mambo mingi, mliona walienda na Champe.
Walirudia Champe. Hao watu watakangi uende kwa territory yao urudi. Kitu inafanya waezi enda na Elvis. Mlisikia Bravo akisema Elvis sijui Dave amegeuza sijui kijana yake anamvalisha manguo za white ati mtume sijui mtume. So hawezi beba Elvis kumpeleka kule, but Champe alirudi. Wana believe ile neema ambayo iko kwa Elvis, wakimkidnap wampeleke kule, labda mtume atashuka akiwa kule, mambo yao iende vibaya. So unajua nguvu za giza na mwangaza hakuna siku zitakutana. So these people are very worried. Wanafanyia Elvis chenye watafanya, but huwezi mkidnap. Hiyo naye na promise. Waezi. Champe ndio walikujia, so Charles ndiye anafuatwa. Au ndio wanafaa wa keep siri zao. Sasa ndio maana wanatafutwa. Then guys, dhabihu, dhabihu, dhabihu. Hii kitu nataka dhabihu. Juu mimi hata before niongelelee dhabihu guys, na nataka niseme hivi. Kuna watu wamekuwa kwa comment section, nimeona sana wakiuliza, mbona vijana wa Dave wanalala kwa studio? Kwa nini wasitafute nyumba hata wakae kule? Guys, mnajua vizuri Dave anawalipa pesa, ni sawa, anawalipa. But sasa penye imefika it's like Dave hajawalipa, akona deni yake. Mlisikia akisema mambo na YouTube AdSense ama ni Google AdSense, wale wanaelewa mambo na YouTube. Google AdSense yake iko na shida, kuna mahali shida iko, so pesa haziingii kwa account. Au wanapost tu, but sasa pesa hakuna. Last month hawajakula chochote, hajatumiwa pesa. So this month hata ajui kama pia atatumiwa. Juu mlisikia akisema toka mwezi wa 6 YouTube haijakuwa ikimlipa. Mlisikia Dave akisema toka mwezi wa 6. So saizi tuko mwezi wa 8, hajakuwa akilipwa pesa na YouTube. So kumaanisha akona madeni ya hawa vijana. So wale mnasema sijui wachukue nyumba, let me hope watachukua nyumba wakati Dave ataanza kulipwa. Ni pesa hawana, na Dave hawezi ruhusu walale pale kwa studio, ni pesa zimekosekana. Mnakumbuka vizuri wakati mwingine kuna wakati Charles alivamia Elvis kwa nyumba, na hiyo nyumba walikuwa wamechukua wanaishi na Champe. Wakati alivamia Elvis, mliona kulikuwa na nyumba na kulikuwa na kiti na kulikuwa na vitu. So kumaanisha walikuwa wanaishi mahali pazuri. Hawakuwa wanalala kwa studio. So sasa hivi wanalala kwa studio juu Dave hana do. Pesa zenye wanapata zinaenda kwa matumizi mingi. So guys, kwa wale ambao wanauliza nyumba nyumba, let me hope nimewajibu. Na kama kuna mambo na nyumba, labda kama hii mission itaisha, then Senior Dave Foundation watachanga, watafutiwe nyumba, watoke hapo. The funny thing ni eti hiyo studio sasa hata hawezi hama. Juu hata pesa hakuna. Ndio kuhama tena ni kazi ingine mingi. Then mjue hiyo studio hao walikuwa wakilala, hata wakilala hapo maybe walikuwa wanafikiria watu hatawafikia. Juu Jesus. Na ninakumbuka vizuri Elvis alisema wakati alipigia Charles simu akimwambia Charles kuja. Charles akapiga simu akasema nimefika kwa gate. Akaambia soja, mwambie akupatie gate pass ya room 12A ama kitu kama hiyo, ama ni number 12A. Wale ambao walisikia mambo na gate pass, let me hope mlisikia mambo na gate pass. Ni sawa, kumaanisha watchman yuko kwa gate. Watchman ako kwa gate, na ndio mtu apite kwa gate lazima akuwe na gate pass. That's why Elvis alikuwa anaambia Charles apewe gate pass ya kukuja kwa nyumba namba fulani. Okay, Charles alipewa gate pass ya kukuja. Au magaidi walipita wapi? Nani aliwapea gate pass? Nani aliwapatia ruhusa ya kupewa gate pass? Kumaanisha huyu soja kuna kitu anajua. Security anajua kitu, si ndio? Juu kama Charles alipewa gate pass, mbona kina nani hawajapewa gate pass? Mbona kina Bravo hawakupewa gate pass? Na walitokea side ya gate. Wakati walitoka side na gate, wakakuja kubisha mlango au wakakosa kufungua. Ndio sasa wakaanza kukua Spiderman. Sijui wakakuwa wadudu ama niseme nini. Yaani hiyo ni plot, alafu hiyo ni gorofa. Yaani hata nilishangaa sana walipita aje kwa gorofa juu mpaka wakapanda kwa balcony wakafungua mlango ya nyuma. Spirit of confusion. Spirit za ushetani. Do you think hao watu wanaweza kuwa, wacha tu tuseme hao watu ni mapepo, si ndio? Juu mimi sioni venye utapanda tu kwa balcony hivyo alafu uingie na mlango.
Na walipita kwa gate, msisahau walipita kwa gate. So kama kuna uchunguzi inafaa ifanywe, pia huyo nini gateman ama security inafaa chunguzwe. Mnakumbuka vizuri Bravo akisema wenyewe wanatembeanga wakitafutia plots, wanatafutanga kwa kila plot security. So wanatafutianga plot security. So kumaanisha huyo cameraman ni wakina nani? Wakina Bravo. That's why wakuitisha gate pass. Sijui kama mmemchunguza huyo security, I don't know. Mambo yanazidi kuchemuka siku zuri. Mimi hata niko worried juu hii vita sasa ni kama imeanza. Mnaona Bravo amerudi kudai Charles. Then Freddy hajapona. Yaani mimi nasikia kama akili inapotea. Hii kitu inanipatianga stress wakati mwingine. Kuna watu mpaka wanalia. So upande wa madhabahu plus dhabihu inataka like 300 and. So unaona walitoa 300,000. So hawa ikiwezekana watoe 301,000 plus. Na kwa wale mnasumbua, nimesema apostle ndio inafaa afanye nini? Aombe hiyo dhabihu. Spiritual father wa Dave ni nani? Apostle Joshua. Nani amekuwa akifuatilia hii kesi, amekuwa akisaidia? Apostle Joshua. Amesimama nao kwa maombi kwa muda mrefu. So ni yeye inafaa apokee hiyo dhabihu na iombee. Nyinyi wakati huwa mnaenda church, ikifika Sunday kama unatoa tithe, wale ambao wanatoa fungu la kumi tithe, pesa zako ambazo umefanyia kazi kwa mwezi, hizo pesa huwa unapeana kanisa gani? Si inafaa upeane kule unashiriki. Pastor ambaye anakuitishia neema kila wakati, anakuombea, anakuitishia kibali, anakuzingira na damu ya Yesu, anakuitishia, yani kila saa ukiwa na shida unamwambia. Huyu ndio pastor ambaye inafaa utoe dhabihu kwake, utoe fungu la kumi kwake, utoe kama ni kuna dedication ya kitu fulani, toa kwake. So hapa spiritual father wa Dave ni Apostle Joshua. So hiyo pesa ya dhabihu Dave inafaa beba apeleke wapi? Apeleke kwa Apostle Joshua waombe Fred. Since hiyo ni light imeisha guys, mtanisamee. Hiyo ni simu iko 5%. So kumaanisha hiyo pesa mtu inafaa iombee ni nani? Apostle Joshua. Ni apostle, si mtu mwingine. Na kila mtu anavuna kule amepanda. So mimi siwezi ona ati apostle anafanya kazi, anaombea, anaombea, alafu ati mnapeleka dhabihu kwingine. Then the funny thing, mnaweza pata hiyo dhabihu tena Dave atapeleka sehemu nyingine. Mnaweza pata Dave atapeleka hiyo dhabihu na Freddy mahali pengine. Venye tu walipuuza. Unajua mimi hiyo kitu ilinisinya, by the way, ilinisinya. Juu nakumbuka sauti ya Bwana ikisema wakati wa kutoa dhabihu ile ilikuwa 370 walipeleka mlimani kule. Mlisikia mtume akisema wanaaminia apostle, anaamini apostle huyu ni mtumishi wake. Wakati wa kutoa dhabihu waende watoe wapi? Kwa apostle, watoe wakiwa naye, apostle aiwakilishe. But the funny thing, wakati walienda mlimani, hey Jesus, walienda bila apostle. Shetani ni mjinga, wakajua pesa ziko milimani, juu hiyo pesa hakukuwa na mtu wa kuziwakilisha. Wakati huo unatoanga sadaka, unaiombea, unainenea, alafu unapatia pasta wako, unamwambia iwakilishe sasa kwa Mungu. Hakukuwa na mtu wa kuwakilisha. That's why Bravo aliendea pesa wakachukua. So this time round wasipopatia apostle tena wapeleke kwingine ama enda wapeleke kanisa ingine tena, tutarudi zero. Yes, that's the thing. That's why uliona hata apostle akikasirika akisema Dave ni kichwa ngumu. Kwa nini? Sauti ilisema vizuri, pesa ya dhabihu mtu anafaa kuwakilisha ni apostle, but wakufanya hivyo, wakaenda mlimani na Ndolo na Elvis. Kuka happen wenye kuli happen, guys, sitaendelea maana ni light imekata. Mnaona niko kwa giza, iko 5%. Sitaki niendelee kushoot but mambo ni mengi, mkae mkijua hivyo. Mkienda kucomment kule comment section, make sure mnamkumbusha dhabihu inatolewa kwa Apostle Joshua, si mtu mwingine. Ni yeye ameshikilia hii kesi, maombi kila wakati ni yeye. So ni yeye inafaa apokee hizo pesa na aziombee, na si eti anazichukua juu ako na njaa. Anachukua wewe hata hiyo ni kama anachukua kwa sababu neema yake iko juu, anachukua kuivunjia madhabahu, anaivunja madhabahu. Na hiyo pesa akichukua si eti atakula. Hiyo ni pesa ya Mwenyezi Mungu, ifanyie Mwenyezi Mungu kazi. Itanunua viti kwa kanisa, itajenga madhabahu itajenga kanisa, itafanya finishing, vitu kama hizo. Ama kama pastor mwenyewe atajisikia juu hizo pesa zimetolewa na zimuhusu, basi atasaidia kule kwa children's home, bora tu isaidie kwingine. Yes.
Anyway guys, thank you for watching. Kama unajua uja subscribe, make sure you subscribe. Alafu na like pale chini, na kama uko na comment yako wacha tu pale chini, mi huwa sifungi comment section. Guys, mkiwa mshinde salama. Thank you so much. Bye bye.